Unaweza ukawaambia Watanzania juu ya tiba hii ambayo imemtibu na
Mimi naona katika juu ya Tanzania wenzangu kuwaambia, naona ni juu ya tiba hii, naona kama ni nzuri, inasaidia Mungu akipenda. Kwa hiyo leo bahati wananifikia katika mtaa wangu, naona kwa kweli naitamani pia kuwa na matatizo ambapo nilidondoka tu ghafla na kikavu penye nyonga hapa pakateguka, nimelazwa kule kama ni mwezi mmoja, nikatoka yale yale kile vidonge ninavyotumia ni havinisaidii chochote.
Kwa nini na wewe unatamani utibiwe na 4A9?
Natamani vina uzuri wake ni mwingi. Wamesema kwamba kama uzee wangu nilipo hapa naweza nikawa ni bado naweza nikajikongoja nikitumia hili dawa.
Lakini wewe umewahi kushuhudia mtu akipona kwa ile dawa?
Sijawahi kushuhudia.
Na
Na namuona anatembea, alikuwa hasemi yule mtoto, lakini sasa akasema, anaongea kama kawaida. Kama mimi kama hapo tangu azaliwe mpaka sasa hivi kanizoea.
Kwa hiyo nawe baada ya kuona na amepona, na wewe unaamini kwamba ukitumia 4A9 unaweza ukapata tiba, ukapata uzima.
Tumaini yote mbona kapanga Mungu. Kwani kimuona kwamba mimi siponi nitasema kwamba 49 inadanganya? Yote ya Mungu. Unaweza katibiwa hapa hapa mwenzako mzima, wewe ukakosa kupona.
Kwa jina naitwa Joseph Baraka Biseko Tadeo, mfamasia ndo taaluma yangu. Mimi katika swala zima la maoni ya nini kifanyike ili tuweze kuendelea katika uchumi wa viwanda na haswa katika swala zima la madawa, kwanza ni kufanya ajira kwa matechnician ambao wapo haswa katika kada nzima ya pharmacy, kwa sababu tuna mafundi sanifu wa dawa wengi ambao wamesomea hayo mambo ya utengenezaji wa dawa. Tuwape fursa katika viwanda vyetu. Pia tutoe fursa ya kuanzisha viwanda kwa wazawa pamoja na wengine wenzetu wa nje, ambayo itasaidia pia kupata kwa ajira kwa watu ambao wako hapa na wenye taaluma zaidi hiyo. Kikubwa zaidi tufocus katika ajira kwa vijana na hasa ambao wana taaluma ya vitu ambavyo wamesomea. Swala zima la madawa ni swala pana sana ambalo linahitaji utafiti. Kuna tafiti nyingi zinafanywa na vijana wengi, wasomi wengi, tuzipe nguvu pia. Tuziangalie, tusiangalie nje tu, ila tuangalie pia na hapa ndani kuna watu wanaweza wakafanya, kwa sababu wanafanya tafiti nyingi, lakini mwisho wa siku mtu anafanya tafiti haifanyiwi kazi. Kwa hiyo tukiyachukulia yote tukaweka katika mipangilio mizuri, tunaweza tukaja na kitu kizuri. Kumbe pointi yangu nyingine kubwa itakuwa ni kuongeza tafiti nyingi katika kutafuta jinsi gani tunaweza tukaondokana na hili swala la kuwa na viwanda vichache ambavyo vinazalisha madawa. Ni hayo.
Lakini kwa wale ambao wamekwisha kufanikiwa, wamefanya tafiti na dawa zimepewa vibali, sasa zianze kuuzwa mpaka kwenye mafamasi mbalimbali, nini ushauri wako kwa serikali?
Kuna changamoto kubwa haswa katika kutoa elimu kwa watumiaji wa zile dawa. Elimu ndo swala kubwa sana ambalo linahitajika kutolewa na serikali, kwa sababu inakuja dawa mpya ambayo mtu hajawahi kuiona, hajawahi kuitumia. Kumshawishi kuitumia ile dawa ni ngumu sana hadi mtu kuja kuelewa. Kwa hiyo kumbe ikitolewa elimu ambayo inakuwa ni public kwa watu, inakuwa inasaidia sana. Kwanza elimu yenyewe ibase katika vitu vikuu vitatu ambavyo mimi naviona vitakuwa vya msingi. Kwanza, dawa hiyo inatibu nini? Dawa hiyo imetengenezwa wapi? Dawa hiyo inakaa kwa muda gani? Cha pili, Basi dawa hiyo ipokelewe vipi na watu, waiamini vipi, watoe conclusions ambazo zimefanyiwa tafiti ambazo zipo zinaonekana kwamba haina madhara ya aina yoyote ile. Hivi vitakuwa ni vitu vizuri sana ambavyo vinaweza kifanyika, itakuwa mambo yataenda sawa.
Unafikiri lipi jukumu la serikali kwa sasa?
Jukumu la serikali kwa sasa ni kutoa ajira kwa vijana. Ajira, swala langu kubwa liko hapo, ajira kwa vijana ni swala zuri sana ambalo kama serikali ikilitilia maanani basi tutaendelea, kwa sababu kuna watu kama nilivyosema mwanzoni, kuna watu wana taaluma za madawa lakini bado wapo mtaani na hawana kazi, na wana uwezo mkubwa kufanya kazi katika viwanda wakazalisha vizuri kwa sababu wana taaluma hiyo. Kwa hiyo serikali itoe wigo mpana kwa wawekezaji waje kuwekeza hapa Tanzania, tunaweza kufanikiwa kwa hiyo.